Habari ya muda huu mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo. Kumbuka ni siku ya Jumatatu ambayo ni Julai 2 mwaka 2018. Mimi naitwa Hussein Makame, tutakufahamisha habari zilizoandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti haya katika siku hii ya leo. Karibu sana. Naam, tunaanza na gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari kiongozi ikisema Lugola amrithi Mwigulu mambo ya ndani. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo kwa kirefu kabisa, na inaonekana habari picha hapa zikipamba ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo kuhusiana na uteuzi ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameufanya hiyo jana. Jalada la mmiliki mabasi Zakaria Latinga kwa DPP, kahamia bosi mpya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. 20 wafa, 45 wajeruhiwa ajali ya lori Hiace 3 ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu vile vile, ikisema nyingine ikisema VETA wavumbua kuwasha umeme kwa makofi ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu. Waliohitimu JKT waitwa kwa RC Makonda Julai 6 ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo kama linavyoonekana katika ukurasa huu wa mbele. Niliweke pembeni gazeti la Habari Leo, nikamate gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongoza Mwigulu aenguliwa akiwa mgeni rasmi, Kangi Lugola ateuliwa kushika nafasi yake mambo ya ndani. Ilikuwa saa chache kabla ya kuhudhuria ibada ya kuliombea taifa mkoani Kigoma. Lori la palamia mabasi matatu, watu 20 wafariki. Mzabuni stempu za kielektroniki ajibu hoja tatu. Zitto aeleza sababu tano wabunge wa upinzani kutamba 2020. Mapya zaidi yaibuka kwa familia kukamatwa kwa mfanyabiashara Zakaria ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kama linavyoonekana. Nilikamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema barua KKKT ya ng'oa waziri na chanzo ajali lori ya kugonga Hiace 3 ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mbele, ukipamba na habari picha hapa zikionyesha ilivyokuwa baada ya lori lenye namba za usajili T 607 DMD aina ya Scania lililokuwa na mzigo wa tani 40 kugonga Toyota Hiace 3 na kusababisha vifo vya watu 20 katika mteremko wa mlima Iwambi wilayani Mbeya vijijini hiyo jana. Pongezi bilioni 3 wabunge wanawake ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Mtoto wa miaka 14 aruka ukuta kurejea alikoozwa ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa huu wa mbele. Nikamate gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema JPM amng'oa Mwigulu, Lugola achukua mikoba mambo ya ndani, pia ateua naibu mawaziri wapya, Profesa Mbarawa Kamwelwe awabadilishwa, Kailima aondolewa neki. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili. Waziri, watu zaidi ya 40 wafariki kwa ajali, na kunaonekana habari picha hapa ikionyesha aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba akiwa na waziri wa madini Angellah Kairuki, kulia hapa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera ya bunge, kazi, vijana, ajira na ulemavu Jenista Mhagama katika habari picha hiyo, na kuna pamba habari picha mbalimbali katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Nikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ikisema JPM apangua mawaziri, Mwigulu awekwa pembeni, nafasi yake ichukuliwa na Lugola, Profesa Mbarawa abadilishana wizara na mhandisi Kamwelwe. Watu 20 wafariki kwa ajali Mbeya. Uchumi wa Zanzibar wazidi kupaa, ni Dr. Shein azungumza, habari kutoka huko Zanzibar, na kuna habari picha mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa kwanza. Nyingine ikisema TFDA yateketeza dawa na vipodozi feki vya milioni 15. Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana. Nikamate gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema ajali nyingine kubwa yatokea, watu 20 wapoteza maisha na 45 wakipata majeraha mbalimbali kutokana na ajali ya gari. Habari nyingine ikizungumza kuhusiana na John Magufuli akiwa amebadilisha baraza lake la mawaziri, habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla Akionekana akiwa na mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa wakiangalia kimondo hiki katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News kama linavyoonekana likipambwa na habari picha hiyo nzuri kabisa. Niliweke pembeni gazeti la Daily News, nikamate gazeti la The Citizen. Katika ukurasa huu wa mbele kuna habari ikisema kampuni ya stamp za kielektroniki ya Uswisi yajitetea na hoja za wabunge. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Habari nyingine ikizungumzia ajali ilisababisha vifo vya watu 20 na habari mbalimbali kuhusiana na mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyofanyika hiyo jana yakitangazwa na kutoka huko Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Citizen. Niliweke pembeni gazeti la The Guardian. Katika ukurasa huo kwanza kuna habari ikisema Mwigulu nje, JPM afanya mabadiliko baraza la mawaziri. Ajali nyingine Mbeya ya sababisha vifo vya watu 20. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Guardian kama linavyoonekana katika ukurasa wake huo wa mbele. Na sasa twende katika habari zilizoandikwa kwenye kurasa za mwisho za magazeti haya, ikiwa ni habari za michezo na burudani. Na kamata gazeti la Uhuru katika ukurasa wa nyuma kuna habari ikizungumza ikisema Kagere azua jambo, ikiwa ni siku chache zimepita baada ya klabu ya Simba kuinasa saini ya striker wa zamani wa Gor Mahia Meddie Kagere. Usajili wa mchezaji huyo umesababisha hoja tofauti. JKU yatakata Kagame, matuta yaipeleka Russia robo finali. Ni habari ikizungumza michuano ya kombe la dunia. Gazeti la Tanzania kwa upande wa michezo kuna habari ikisema Messi Ronaldo hawana bahati na kombe la dunia, na kuna habari picha ikimwonyesha mlinda mlango wa timu ya taifa ya Urusi Igor Akinfeev akiokoa mkwaju wa penalti katika michuano hiyo ya kombe la dunia. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe, Messi, Cristiano Ronaldo shida kombe la dunia, Neymar achiwa uwanja, Mexico yasema Coutinho ataisumbua, Cavani atamani kuiwahi Ufaransa, Martial ageuzwa chambo United. Ni habari mbalimbali za kimataifa hizi zikipamba ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa michezo, Hispania nayo yang'olewa fainali za Urusi, jinamizi la penalti la itesa England, JKU yazifuata Simba na Azam Kagame. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo kuna ukurasa huo kuna habari ikisema Simba APR kazi ipo, Mwakyembe alia watazamaji wachache riadha kanda ya tano, Urusi ya iduaza Hispania. Na leo tutashuhudia michuano mingine ya kuelekea katika robo fainali ambapo Brazil atakutana na Mexico, Ubelgiji akicheza na Japan katika mchezo muhimu kabisa huo kuelekea katika fainali, robo fainali ya kombe la dunia. Kufikia hapa niseme sina la ziada. Mimi naitwa Hussein Makame, niko agi kutoka hapa studio. Kwa heri.